Sio lazima umalize dakika 10.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi niongelee vitu vilivyojitokeza kwenye eneo linaloangukia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa kiwango kikubwa mambo ya ndani ya nchi inahusisha Ofisi ya Vitambulisho vya Taifa, Zimamoto, Uhamiaji, Polisi na Magereza. Lakini kwa kiwango kikubwa masuala yaliyojitokeza zaidi yanahusisha polisi, magereza, zimamoto na uhamiaji. Na la kwanza tu sitasema kwa kirefu kwa sababu tutakuwa na fursa katika wizara yangu tutakapoongelea swala la bajeti yetu na utekelezaji wa bajeti katika kipindi kilichopita. Lakini kwa utangulizi tu, kati ya yale yaliyojitokeza kutoka kwa wabunge wengi, moja ya hoja ilikuwa ni malipo yanayotakiwa kwenda kwa askari wa magereza, zimamoto pamoja na uhamiaji ambao walikuwa bado hawajapata package yao kama wanavyoita wenyewe, wakijilinganisha na wenzao ambao tayari walishapata. Niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge pamoja na vijana wetu kwamba jambo hilo linafanyiwa kazi na watapata kama ambavyo wamepata wenzao na kama ambavyo ilikuwa ahadi ya serikali. Ni kwamba tu kwa utaratibu wa wizara yetu ya fedha na kwa utaratibu wa hali halisi, wanapofanya malipo kuna vitu walivyoviweka kama first charge. Wanatoa kwanza mshahara wa watumishi, wanatoa kwanza deni la taifa, na baada ya hapo kinachobaki wanaangalia namna wanavyoweza kukigawagawa katika matumizi mengine haya ambayo tumeyasema. Na kwa maana hiyo ndicho kilichosababisha wagawe kwa mafungu fedha hizo ambazo zilikuwa zinaenda kwenye vyombo vyetu. Kwa hiyo niwahakikishie ya vijana wetu walioko kazini wala wasivunjike moyo na wala wasiwe na hofu. Wale ambao walishapata na wenyewe watapata, na wenyewe watapata, na mwisho wa siku wote watakuwa wamepata, na ni ahadi ya serikali na ni jambo ambalo litatekelezwa na ni jambo ambalo ni endelevu. Nimelisikia sana kwa waheshimiwa wabunge, Mchengerwa alilisema, ndugu yangu Ridhiwani alilisema, Matiko amelisema, na wengine waliochangia. Ni jambo ambalo kama serikali tunalifanyia kazi kwa ukaribu na tunashirikiana na wenzetu, na niwaombe vijana wetu, in particular askari wetu, watambue ni kwa utaratibu tu, wala hatuna maana ya kuweka madaraja, lakini ni utaratibu tu wa utoaji wa fedha kufuatana na upatikanaji wa dirisha la kulipia fedha hizo zinazokwenda kwenye matumizi haya tuliyoyataja. Lakini jambo lingine ambalo liliongewa sana na waheshimiwa wabunge, lilijitokeza kwa kiwango kikubwa, ni swala la treatment ya wabunge wanapokuwa hapa Dodoma na wanapokuwa kwenye maeneo yao ya kazi. Nimelielezea waheshimiwa wabunge, nimelielezea, na kama nilivyosema kwenye briefing, tuna mambo mawili lazima tukubaliane nayo. Moja la kwanza, kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa yale yaliyo ya sheria ni lazima sheria iongoze, na ndivyo tulivyokubaliana, na sisi ndio tuliotunga sheria. Lakini kuna yale ambayo yanakuwa ya mistreatment inayotokana na mtu mmoja mmoja, tumeyatolea maelekezo ili haki ya wabunge na haki ya wananchi wengine iendelee kuzingatiwa. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba kwa umaskini wetu tulionao tungetamani tuwape watu vitu vingi sana, lakini hatuwezi tukawapa kila kitu wananchi wetu, lakini kitu kimoja pekee ambacho tunaweza tukawapa wananchi wetu ni haki yao ya msingi, haki ambayo wanastahili, na hicho ndicho ambacho na sisi tunakisemea. Sasa ukirejea kwa waheshimiwa wabunge, nimetolea maelekezo, na inapopatikana swala la aina hiyo linalohusu mheshimiwa mbunge uko maeneo fulani, ama uko kazini ama hata kwenye mikutano, kwa wale walio wapya ni vizuri tukatambulika na tukajitambulisha, Na ni vizuri tukatoa hizo taarifa kwamba kutakuwepo na shughuli ABCD kama ni ya mikutano, na tukaendelea. Na kuna watu wengine wameendelea kuelezea kuhusu mikutano. Tulishasema waheshimiwa wabunge wanaruhusiwa kufanya mikutano yao kwenye majimbo yao. Na nilirejee moja ambalo nimekuja kuelezewa sana linalohusu wabunge wa viti maalum. Wabunge wa viti maalum majimbo yao ni kwenye mikoa yao, na wenyewe watoe taarifa ili kuondoa usumbufu huo. Lakini jambo lingine ambalo limejitokeza ambalo na lenyewe niliona nilitolee taarifa kwa hapa leo, waheshimiwa wabunge, na hasa katika kipindi hiki ambacho tuko bungeni, Mheshimiwa Spika alishalisemea alipokuwa akitoa mwongozo kuhusu namna ya ukamatwaji ama kufanyiwa mahojiano kwa waheshimiwa wabunge. Na mimi nasisitiza kile kile alichosema Mheshimiwa Spika, ni mamlaka yake, ameelekeza kama mheshimiwa mbunge atatakiwa kwa mahojiano, taarifa itatolewa kwa Mheshimiwa Spika. Hilo lilishasemwa na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini kwa upande wangu, kwenye ile inayoangukia kwenye mamlaka yangu, naelekeza kama swala ni mahojiano, angalau kwa kipindi hiki ambacho wabunge wako bungeni hapa na wanafanya kazi ya kitaifa na wanafanya kazi waliotumwa na Watanzania, waliotumwa na wananchi waliowachagua, basi wale watakaokuwa wanataka mahojiano waje wawahojie wabunge hawa hapa hapa Dodoma, wachukue maelezo hapa hapa Dodoma, na wao warejee kwao, warejee katika ofisi zao na yale maelezo waliowahojia hapa. Ni sababu kubwa tatu. Moja, kazi wanayofanya waheshimiwa wabunge hapa Dodoma ni ya kitaifa. Lakini la pili, unapunguza riski ya kumsafirisha mbunge umbali mrefu huku unaenda tu kule kuchukua maelezo na tayari ulishafika pale pale na yeye alikuwepo pale pale, ungeweza kumhoji kile unachotaka kumhoji na ukaondoka na hayo maelezo. Kama ni vitu vingine ambavyo viko nje ya muhimili wangu, kama ni vya kimahakama, viko nje ya wizara yangu, basi hilo litaelekezwa na mamlaka husika kama ni la eneo ambako anatakiwa akafanyie, sio hapa Dodoma. Lakini kwa mahojiano, yule anayetaka kumhoji mbunge aje na kumbukumbu zote, aje yule yule ambaye anataka kumhoji. Na bahati nzuri idara yetu imekamilika kila mkoa. Kwa hiyo hata kwa kumuuliza, hata kwa kutuma tu kwamba mhoji kwenye hili na hili inawezekana, lakini pia yule ambaye ana maelezo aliyetaka kuhoji na yeye anaweza akaja akamhoji mbunge hapa hapa na hilo likaishi. Lakini kwa usalama wa raia kwa ujumla wake, niseme tunaendelea kurudia, hatutaruhusu na hatutakubali uhalifu uendelee katika nchi yetu. Tunaendelea kupambana kama serikali. Kipaumbele kikubwa ni usalama wa raia wetu, na tunapoongelea usalama wa raia wetu tunaongelea maisha ya watu wetu. Na waheshimiwa wabunge wengine mlikuwa mnasema waziri wa mambo ya ndani mbona usemi, mbona usemi? Niwaambie kitu kimoja, hii si wizara ambayo kila kitu ni habari. Si kila habari kwenye wizara hii ni habari. Lakini jambo la msingi kwa waziri wa mambo ya ndani, siwezi kusema kabla vyombo vyangu havijanipa cha kusema. Na ni utaratibu wa utendaji kazi katika vyombo hivi. Waziri ukiwa mstari wa mbele kutenda kazi kwenye wizara ambazo ni za vyombo, vyombo vitakaa havitafanya kazi. Lazima utoe fursa moja ya vyombo kufanya kazi, lakini mbili, watu kutendewa haki, ili vyombo vifanye kazi kwa mujibu wa sheria, sio kwa mujibu wa macho yanavyoona ya waziri, kwa sababu taasisi hii inatakiwa ifanye kazi kwa mujibu wa sheria, ifanye kazi kwa maslahi ya taifa na sio kwa maslahi ya waziri, ama sio kwa vitu binafsi vya waziri. Kwa maana hiyo ndio maana tunatoa fursa ya vyombo vyetu kufanya kazi, lakini vyombo kufanya kazi na wizara kufanya, ndio maana tunatoa fursa.
Ukiangalia World Economic Database, takwimu za IMF, takwimu za National Bureau of Statistics zote ziko wazi. Katika Afrika, Tanzania ni moja ya nchi the top 5 ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana tu Benki ya Dunia wametoa taarifa yao pale Dar es Salaam na inaeleza wazi kabisa katika Afrika Mashariki Tanzania ndiyo namba 1 katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hata katika nchi za Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi. Kwa hiyo hili halina ubishi, tuachane kabisa kubishana na hili.
Lakini kuhusu uwiano na hali halisi, ni kweli bado ile quality of growth haijafikia pale ambapo wote tunatamani, na sababu ziko wazi. Sababu ya msingi ni performance ya sekta ya kilimo ambayo ndiyo inaajiri watu wetu wengi, imekuwa kwa asilimia ndogo sana, na wote tunajua sababu yake. Kilimo chetu bado kinategemea mvua, lakini pia uwekezaji katika sekta ya kilimo bado ni mdogo sana. Lakini tunajua pia kwamba hali ya maisha ya wananchi wa Tanzania haiwezi kuja mara moja. Ni uwazi kabisa kuwa tumeanza kuona mabadiliko katika maisha ya Watanzania. Sababu yake moja ni kwamba baadhi ya sekta ambazo nazo zinaajiri watu wengi nazo zimeanza kukua kwa kasi. Kwa mfano, uzalishaji viwandani sasa unakadiriwa kukua kwa wastani wa asilimia 6.3 kwa mwaka, lakini biashara pia asilimia 6.5 kwa mwaka, usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 17. Na hizi sekta zinaajiri wananchi wetu wengi, ndiko wanakopatia kipato. Kwa hiyo mkazo wa serikali uko wazi katika mpango wa miaka 5. Tumesema tunataka kujenga uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda ambao unatumia malighafi ambazo zinazalishwa hapa hapa nchini. Lakini tukiweka jitihada kwenye agro processing na agribusiness, tukaweka jitihada kwenye elimu na ujuzi kama ilivyo katika mipango yetu, haya ndiyo yatakayofanya ukuaji wa uchumi sasa uweze kuleta matokeo yale ambayo tunatarajia. Lakini ni ukweli pia vigezo vingine vya hali ya maisha ya wananchi vinaonekana wazi kabisa vimeboreka. Hali ya nyumba imekuwa bora zaidi, hali ya afya, upatikanaji wa umeme, tumepeleka umeme vijijini. Yote haya sio vitu vya kubishia na vinaongeza hali ya ubora wa maisha vijijini. Ninashangaa sana Mheshimiwa Mbowe, mwenyekiti kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, hivi kweli haya hata kule Hai hayaoni? Ninaona kama yako wazi. Lakini pia kulikuwa na hoja kwamba serikali haina mkakati wa kuinua uchumi vijijini. Hii siyo kweli hata kidogo. Someni mpango wa miaka 5, waheshimiwa wabunge, iko wazi. Tumesema tutaimarisha kilimo cha umwagiliaji, tutaongeza thamani ya mazao na mifugo, tutainua kilimo cha kisasa, tunapeleka umeme vijijini kama nilivyosema, tunaelekeza fedha kwenye utafiti na mafunzo, tunajenga barabara ili mazao ya wakulima na mifugo yaweze kufika kwenye masoko. Sasa hizi zote ni mikakati ya kuinua uchumi wa vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na tahadhari kwamba IMF mwezi Januari walisema uchumi unaweza kuporomoka kutokana na kubana matumizi kupitiliza. Kwanza niseme tu kwamba matumizi ambayo serikali inabana ni yale ambayo sio ya lazima, sio kila matumizi. Na serikali imekuwa inajitahidi kuhakikisha kwamba uchumi unaendelea kukua. Kama nilivyoeleza, hii ripoti ya Januari ni kweli ilitoa hiyo caution. Lakini Mheshimiwa Mbowe pia namshangaa, maana ripoti hiyo hiyo ya Januari iliweka wazi kabisa, iliipongeza Tanzania kwa kuchukua hatua kusimamia sekta ya fedha vizuri, kudhibiti mfumuko wa bei na kusimamia matumizi. Haya yenyewe hayaoni, ila caution yenyewe ndiye anaiona peke yake. Kitu cha kushangaza kidogo. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua changamoto za kupungua ukwasi katika uchumi wa taifa letu, na tumeanza kuchukua hatua mbalimbali. Niseme tu hatua ya kwanza tuliyofanya ni kuendelea kulipa madeni baada ya kuyahakiki. Tumelipa bilioni 631 mpaka mwezi Machi kwa ajili ya wakandarasi na wahandisi washauri. Tumelipa bilioni 67.5 kwa ajili ya watumishi, bilioni 78.8 kwa ajili ya wazabuni, Bilioni 17.8 kwa ajili ya watoa huduma. Hii yote ni njia mojawapo ya kuongeza tena ukwasi katika taifa letu. Lakini hivi karibuni Benki Kuu imechukua hatua mbili muhimu. Kwanza, imepunguza discount rate kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 12. Lakini imepunguza pia statutory minimum reserve requirement kutoka asilimia 10 mpaka asilimia 8. Mheshimiwa Chegeni alijaribu kulieleza jana au juzi nafikiri. Na hatua hizi zinalenga kuongeza uwezo wa commercial banks kukopesha sekta binafsi na hivyo kuongeza ukwasi katika uchumi. Lakini pia tunajitahidi kuongeza nguvu sasa kupata fedha za wahisani na mikopo ya kibiashara na kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Na hizi zote ni kwa ajili ya kuinua ukwasi katika taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, zimekuwepo hoja kuhusu milioni 50 za kila kijiji. Serikali imefanya tathmini na tumeandaa utaratibu wa kupeleka hizo fedha vijijini. Lakini na tumefanya hivi ili tuhakikishe kwamba haturudii makosa yale yale yaliyoambatana na mfuko wa JK. Yameonekana matatizo mengi, kuna vikundi ambavyo vililengwa lakini havikusajiliwa, fedha hazifiki kwa walengwa, hakuna elimu ya ujasiriamali, hakuna hata sheria yenyewe ya microfinance na kanuni zake, lakini hata mfumo wenyewe ya ufuatiliaji ni dhaifu. Kwa hiyo inabidi kwanza kurekebisha haya, isije ikaonekana ni kama vile vile kwamba hizi fedha basi zinatolewa kama zawadi. Na kwa hiyo muhimu sana hili lifanyike, na hatua tuliyofika sasa, umeandaliwa waraka wa baraza la mawaziri ili serikali iweze kufanya maamuzi rasmi kabla ya kuzipeleka hizo fedha vijijini. Kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha tumetenga fedha shilingi bilioni 60, ziko fungu namba 21 subvote 2001, ni mradi namba 4903, inaitwa Village Empowerment.